Rafiki, ni fursa nyingine tena njema ambayo tumepata ya kujijenga na kukua katika imani yetu pamoja na kufanywa upya katika ufahamu wetu kupitia neno la neema na kweli, ili kuweza kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo, kama vile ambavyo tumeagizwa katika Waefeso mlango wa 4 mstari wa 13 kwamba tunatakiwa tufikie umoja wa imani ya Yesu Kristo, tuweze kuwa na maarifa kama ya mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo, kuwa mtu mkamilifu, kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Somo letu linaitwa Kristo Mwisho wa Sheria, na hii ni sehemu ya 3, na kwa kweli tutahitimisha katika sehemu hii. Tumeshazungumza mambo mengi tu, mazito, mazuri ya kubadilisha maisha, na sehemu hii nataka tufanye hitimisho. Text yetu ama kifungu chetu cha maneno ambacho tumekuwa tukitumia kimekuwa kinatoka katika Warumi mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Tena tukasome pale. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao, yani Waisraeli wenzake na Paulo, ili waokolewe. Na niseme kitu kimoja rafiki, kama hujaweza kusikiliza kuangalia sehemu ya kwanza na ya pili, ningekushauri sana ufanye hivyo. Ningekushawishi sana ufanye hivyo, maana inaweza ikawa ngumu kidogo wewe kuelewa hichi kinachoendelea hapa. Kwa hiyo nitaanza kusoma tena. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao, yani Waisraeli wenzake, ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila mtu aaminie ahesabiwe haki. Anasema Kristo ni mwisho wa sheria ili kila mtu aaminie ahesabiwe haki. Na tulishaangalia tukaona kwamba kuna haki za aina mbili. Kuna haki ya kwanza, haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyoelekezwa kwa Yesu Kristo, na kuna haki ya pili ambayo ni haki ya kibinadamu inayopatikana kwa matendo ambayo yameelekezwa katika Torati ya Musa, ama matendo ambayo yanapimwa na sheria, Torati ya Musa ama amri 10. Na nilikwambia amri ziko 613 na Biblia inasema ukivunja moja basi umevunja zote. Sasa hapa nataka tuendelee. Kuna vitu kadhaa nataka tuviibue hapa ili tuweze kupiga hatua. Kitu cha kwanza, tulishaangalia haki nini. Tukaona haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Tukaona pia unaweza kusema haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Kuwa uhusiano na Mungu ambao hauna kasoro ya aina yoyote. Sasa ninataka tuangalie kitu kingine, swali lingine moja tuliibue hapa. Of course naweza kukupa pia tafsiri ndefu zaidi ya haki ambayo inasema haki ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu inayomtenga na dhambi, mauti, laana, maovu na kazi zote za ibilisi pamoja na jehanamu ya moto, na kumpa huyu mtu uzima, baraka, mema na mamlaka ya kutawala vitu vyote, ikiwa ni pamoja na kazi zote za yule adui. Hiyo ndo tafsiri ya haki, kwamba haki ni asili ya Mungu. Kwa hiyo ndani ya mwanadamu haki ni asili ya Mungu. Kwa wengine ni uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Sasa hapa nataka niangalie kitu kimoja, kwamba kwa nini Mungu anataka sisi tuenende katika haki? Kwa nini Mungu anataka sisi tuenende katika haki? Kitu gani ambacho kimemsukuma huyu Mungu atengeneze mazingira ya si kupata haki ya Mungu? Sasa sehemu ya kwanza ambayo tunaipata tena kwenye Zaburi ambayo tunaijua, Zaburi ya 23. Zaburi ya 23, na tuanze ule mstari wa kwanza. Hii mambo ya Sunday school haya. Anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa 3 anasema, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Anasema hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Sijui kama unaiona rafiki.
Huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa sababu inamfanya Mungu atake mimi na wewe tuenende katika haki ni kwa ajili ya jina lake. Na angalia kitu kingine ambacho anasema, anasema huniongoza, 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 huniongoza. Kwa hiyo kwa maneno mengine anasema huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu anataka mimi niwe mwenye haki kwa ajili ya jina lake, lakini pia yeye ndiye anayeniongoza katika njia za haki. Na tuliona kwenye sehemu ile iliyopita, nani kwa sehemu ya kwanza, kwamba Mungu ameondoa moyo wa jiwe akaweka moyo wa nyama, akatia roho mpya ndani yetu, alafu akaandika sheria zake na maagizo yake na hukumu zake katika mioyo yetu na akili zetu, alafu akatupa roho wake. Huyu roho wake ndiye anayetuongoza. Si ndicho anachokizungumza hapa, kwamba sio tu kwamba yeye anataka sisi tutembee katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, lakini yeye ndiye anayetuongoza. Ndio maana yeye ni mchungaji, si ni kondoo. Kwa hiyo wewe huwezi ukajiongoza katika haki, rafiki. Huwezi ukajiongoza katika haki, forget it. Utaliharibu tu, utalikoroga tu. Na ndio maana anasema iko njia inaonekana ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Wewe kujiongoza hakumo ndani mwako. Hakumo ndani mwako. Kwa hiyo lazima yeye akuongoze. Kwa hiyo anasema na yeye anakuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Sasa kwa nini anataka hicho kitu? Ngoja nianze kwa nini anataka kukuongoza? Kwa nini anataka kukuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake? Why? Kwa nini anataka wewe mwenye haki? Why? Tumeshaona yeye mwenyewe ili kwa ajili ya jina lake. Kivipi? Kiaje? Watoto wa mjini wanasema kiaje? Kwa hiyo tuende tukaangalie sehemu mbili tatu. Sehemu ya kwanza tuangalie Mithali 12. Mithali 12. Mithali 12. Twende mstari wa 28. Mithali 12:28 anasema hivi: katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba sababu inayomsukuma Mungu ili atuongoze sisi kutembea katika njia ya haki ni ili sisi tupate uhai, tutembee katika njia ambayo haina mauti. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwa sababu Mungu hataki sisi tufe. Anataka sisi tuwe hai. Hataki sisi tupatwe na mauti. Anataka sisi tuwe wazima muda wote. Ndio maana anatuongoza katika njia za haki. Sika tunaenda sawa rafiki? Angalia anasema hivi. Anasema katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Ukisoma tafsiri ya neno anasema katika njia ya haki kuna uzima, katika mapito hayo kuna maisha ya milele. Anasema hakuna mauti kwenye njia. Napenda kusoma NIV, kwenye Biblia ya NIV anasema hivi, in the way of righteousness there is life. Alafu anasema along that path is immortality. Immortality maana yake ni mwili usiokufa. Come on rafiki, yani basi tu ni vile naongea na wewe hapo, yani tamani ningekuja nikubebe, yani tushangilie wote pamoja. Yani anasema kwamba anataka tuwe hai, alafu atuongoza kwenye njia ambayo sio tu kwamba tunakuwa hai, lakini kwenye hiyo njia kuna immortality. Immortality maana yake ni kwamba hatufi. Mortality ni mwili unaokufa. Immortality ni mwili usiokufa. Kwa hiyo anasema kwenye hiyo njia ya haki sio tu kwamba kuna uhai, lakini kuna nini? Unapata mwili usiokufa, kuna immortality. Hiyo ndio sababu inamsukuma Mungu kuhakikisha kwamba anatuongoza yeye mwenyewe katika hii njia ya haki. Ili nini? Ili tulambane na immortality. Rafiki, usione aibu, hebu sema immortality. Sema immortality tena. Sema immortality ndo mpango mzima yani. Ndo maana yake. Yani hilo ndo kusudio la Mungu. Ndio sababu ya kutuletea haki. Ndio maana tumepewa haki ya Mungu, sio haki ya kibinadamu. Haki ya kibinadamu unakufa, ukikosea unakufa, lakini hii haki ya Mungu mwah. Sasa yani naweza nikaongea maneno mengi sana hapa, lakini tuache tu. Yani nasikia raha kwa kweli. Okay, turudi. Hebu turudi mlango wa 10 na wa 11 nikuonyeshe kitu. Mithali mlango ule wa 10 tena mstari ule wa 2. Anasema hivi, hazina za uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti.
Kwa hiyo anasema unapokuwa na haki, haki inakuokoa kutoka katika mauti. Haki inakuokoa kutoka katika mauti. Lakini kana kwamba haitoshi, Kana kwamba haitoshi, anasema haki inatuokoa kutoka katika nini? Kutoka katika mauti. That is good news, my friend. That is good news. Kwa hiyo ina maana Mungu anataka tutembee kwenye hii njia ya haki ili tutoke kwenye mauti tuingie kwenye uhai. Alafu kwenye hii njia sio tu kwamba kuna uhai, lakini pia kuna immortality. Si njia ya haki. Kumbuka Yesu ni mfalme wa haki. Kumbuka Yesu ndio haki yetu. Kwa hiyo kama Yesu ni haki yetu na yeye ni njia, kweli na uzima, maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu ndio alituletea nini? Ametuletea haki, na hii haki inaleta nini? Inatuletea uzima, na uzima wenye nini? Wenye immortality, kutokufa. Hakuna mauti kwenye hiyo njia, rafiki. Sasa ukikaidi ukaamua kutembea kwenye njia yako mwenyewe, shida. Kwa mfano, nadhani ni Mithali 14 na mstari ule wa ni 20 na ngapi? Ngoja niangalie. Maana soma siku nyingi sana. 25 nadhani. Yaani niangalie. Hapana, sio 25. 12, 14, 12. Anasema hivi, Mithali 14:12. Anasema iko njia ionekanayo kuwa ni sawasawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sasa naomba unisikize vizuri rafiki. Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawasawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Sasa kumbuka, Mungu anatuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Na kwenye hii njia ya haki anasema inakuwa ni tumetolewa kwenye mauti, tumeingizwa kwenye uzima. Na anasema kwenye hii njia ya haki hamna mauti. Hakuna mauti. Lakini ukikataa hii njia ya Mungu, hii haki ya Mungu ukaikataa, ukaamua kwenda kukumbatia haki unayoijua wewe mwenyewe kwa njia zako, haki ya kibinadamu inayotokana na matendo ya sheria, unaishia kwenye kufa. Yes, unaishia kwenye kufa. Ndio maana hichi anachokisema hapa. Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Si watu wote wanaong'ang'ania torati, sheria, wanang'ang'ana, wanasema mimi nitaenda na hii. Hawajui kwamba wanang'ang'ania mauti. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Twende Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 56. Sikia anavyosema rafiki. Anasema hivi, uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi, nguvu za dhambi, nguvu za dhambi ni torati. Kwa hiyo anasema, nikisoma kinyume nyume, anasema hivi, torati ndio inayoipa nguvu dhambi, na dhambi inasababisha mauti. Siko na rafiki. Torati ndio inaipa nguvu dhambi, na dhambi inasababisha mauti. Si unaporudi kukaa chini ya sheria ukasema nataka kuongoza maisha yangu kwa sheria, nataka kutembea katika haki na kupatikana kwa sheria, maana yake ni kwamba nini? Unaipa nguvu dhambi, na hii dhambi mwisho wa siku inachemka, na hii dhambi mwisho wa siku lazima ikuue. Kwa hiyo Mungu anataka tutembee katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Kwa ajili ya jina lake. Ili nini? Ili ufanane na mwana wake ambaye ni nani? Yesu Kristo. Ili nini? Ili uwe mzima. Na Yesu Kristo alileta nini? Alileta neema. Mungu anapambana na mauti. Ngoja nikuonyeshe tena kitu. Tena nikuonyeshe, twende Warumi 8. Nikitoka Warumi 8 nitakurudisha Warumi 5. Alafu tutaendelea mbele. Twende Warumi 8. Kuonyeshe kitu Warumi 8. Alafu tuanze na mstari wa 29 hadi wa 30. Anasema maana wale aliowachagua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye, yani mwana wake, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Anasema Mungu amekuhesabia haki mimi na wewe rafiki, ili tufanane na mfano wa Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Maana yake nini hii sentensi, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi? Maana yake anasema sababu ya yeye kukuongoza katika njia ya haki ni ili wewe ufanane na mfano wa mwana wake, ambaye ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na anapozungumzia mzaliwa wa kwanza, maana yake anazungumzia Yesu aliyeshinda mauti. Kwa hiyo maana yake kwenye nini? Kwenye uzima na nini? Na kutokufa, immortality. Ndio lengo la Mungu. Ngoja tuangalie nini maana huyu mzaliwa wa kwanza. Ngoja nikuonyeshe kitu rafiki. Twende kwenye Ufunuo. Twende kwenye Ufunuo mlango wa kwanza. Kwa sababu ya kuokoa muda sitasoma huko nyuma, nitaanzia mstari ule wa 5, ama tuanze mstari wa 4 mpaka wa 5, wa 6. Anasema Yohana, kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi. 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa hiyo Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Sasa tuende pia nikakuonyeshe kwenye Wakolosai. Wakolosai. Tunaangalia hapa mzaliwa wa kwanza maana yake nini? Wakolosai mlango wa kwanza. Tuende mstari wa 15. Anasema hivi, anazungumzia habari za Yesu Kristo. Anasema naye ni mfano wa Mungu asionekana. Kumbuka sisi tumehesabiwa haki na kutukuzwa ili tufanane na mfano wa Yesu Kristo. Na anasema Yesu Kristo ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo kwa maana tumerudishwa katika mfano na sura ya Mungu. Anasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. 17. Na yeye amekuwa kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. 18. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa anasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa walio hai na mzaliwa wa kwanza wa walio wafu. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba ametuita akatuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili nini? Tuwe wenye haki, tuwe watakatifu, watu wasio na hatia wala mawaa mbele zake, ili tufanane na mfano wa mwana wake. Get it my friend? Ili nini? Ili mwana wake ambaye ni Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ndugu wengi walitokea katika nini? Walitokea katika wafu. Kuzaliwa mara ya pili maana yake tumezaliwa kutokea katika mauti. Sijui kama inakuja kuja hiyo. Okay. Kumbuka na kuonyesha kazi ya okay, ngoja nikupeleke mahali. Twende kwenye Warumi 6. No, twende Warumi ngapi? Warumi 6. Warumi 6. Warumi 6 anasema hivi. Warumi 6 tuanze mstari wa 3. Anasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka kutoka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa sasa tulikufa naye tukafufuka naye. Kwa hiyo sasa tunaenda katika upya wa uzima. 5. Anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mnaunganika, sio mnaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa sababu tumefufuliwa pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo sio tuta, imeshatokea. Naona waliogopa kutafsiri tu hapa. 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Ngoja naona kama kuna mtu anapata shida. Ngoja nirudie mstari wa 5. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika anasema mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Sio mtaunganika, mnaunganika. Kwa sababu Waefeso 2:6 inasema tumefufuliwa pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye. Ni kitu ambacho tayari kimeshatokea. Hapa watafsiri tu waliogopa, wakaanza kufikiria kule mbele. Naye kumbuka Yesu akija kuna watu watawakuta wako hai ambao hawajafa. Kwa hiyo tunaungana naye kupitia imani. Anasema Kwa hiyo nitarudia mstari wa 5. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mnaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale, yani asili ya dhambi ya Adamu, ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. 7. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hiyo ukikubali ulikufa pamoja na Kristo, anasema wewe unahesabiwa haki mbali na dhambi. 8 anasema lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tunaishi, sio tutaishi, tunaishi pamoja naye, maana yake tumefufuliwa pamoja naye. Anasema Kristo ndiye uhai wetu sasa. Kwa hiyo tunasema tuna tayari tunaishi, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo tuna. Kwa hiyo 8 anasema lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tunaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Na hichi ndicho ambacho Mungu alikuwa anapata kiu, kwamba ametuita akatuhesabia haki akatutukuza ili tufanane na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na tunaona ni mzaliwa wa kwanza kutoka nini? Kutoka katika wafu. Kwa sasa tufanane na Yesu Kristo aliyefufuka, ambaye hapa anasema kwamba akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Ndio maana anasema kwamba anatuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake, kwamba katika njia ya haki mna uhai na katika mapito yake hakuna mauti. Kwa Kiingereza anasema there is immortality. Kwa hiyo lengo la Mungu ni kwamba tufanane na mfano wa mwana wake ambaye amefufuka, ameshinda mauti, ambaye mauti haimtawali tena, ambaye hafi tena. Sijui kama unaona hichi kitu. Hilo ndio kusudi, huo ndio mpango wa Mungu. Ndio maana haki inayofaa hapa ni haki ya Mungu, sio haki ya kibinadamu. Sijui kama inakuja kuja rafiki. Sijui kama inakuja kuja. Kwa hiyo lengo haki, kazi ya haki ni kukupa uzima. Ngoja nikupeleke mahali nitakurudisha tena. Twende kwenye Matendo ya Mitume 13. Oh, haleluya. Kuna mambo mambo hapa, yako mambo mambo hapa. Hii message unatakiwa usikilize tena na tena na tena na tena na tena na tena. Kuna vitu vingi navizungumza na vitupa hapa. Kwa hiyo ukienda haraka haraka basi unaweza usivielewe. Alafu baadaye ukasema eleweki. No, wewe endelea kuvisikiliza tu. Sasa nianze sehemu moja, nitasoma kwa kurukaruka kitu. Tuanze mstari wa 26. Paulo anapiga injili. Nadhani nile kwenye ile swala la kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kutoka katika wafu. Twende mstari ule wa 26. Matendo ya Mitume mlango wa 13 tunaanzia mstari wa 26. Sikia injili ya Paulo na kuendelea. Tutaenda mpaka mstari wa 30 na ngapi na 9. Lakini tutasoma kwa kurukaruka. Matendo ya Mitume 13 26 hadi 39 kwa kurukaruka. Anasema hivi: ndugu zangu wana wa ukoo wa Abrahamu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. 27. Kwa maana wakaao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye Yesu Kristo, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu nani? Yesu Kristo. 28 anasema na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, yani kumuua, wakamwomba Pilato auawe. 29. Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini. 30. Lakini Mungu akamfufua katika wafu, ama kutoka katika wafu. 31. Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. 32. Na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi. Sasa sikilize kuanzia hapa. Tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu. Kwa hiyo hiyo ahadi anasema imetimizwa kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo anasema kitendo cha Yesu kufufuliwa kutoka katika kaburi, kutoka katika mauti, maana yake ni kuzaliwa mara ya pili. Na hata ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki anavyozungumzia kuzaliwa mara ya pili, born again, anazungumzia hiyo born from death. Kuzaliwa mara ya pili ndio kufufuliwa. Kwa hiyo kufufuliwa ni kuzaliwa mara ya pili, na kuzaliwa mara ya pili ni kufufuliwa. Sijui kama tunaenda. Ndio maana Yesu anasema katika Yohana 5:24, aniaminie maneno yangu anamwamini yeye aliyenituma, naye hataingia hukumuni, amepita kutoka mautini kuingia wapi? Uzimani.
Sijui kama inakuja kuja rafiki. Kwa hiyo anasema hivi, nirudie mstari wa 33, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tena ya kuwa alimfufua kutoka katika wafu asipate kurudia uharibifu. Anena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyo amini. Kwa hiyo anena na pengine, hutamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Immortality hiyo my friend inazungumziwa hapa. Hiyo ndio kiu ya Mungu. Unapozaliwa mara ya pili maana yake umeingia kwenye immortality. Anasema hivi, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Yaani huyo nani? Yesu. Mnahubiriwa msamaha wa dhambi. 39. Na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Kwanza kupitia Yesu Kristo unahesabiwa haki katika mambo yale yote ambayo katika torati ya Musa usingeweza kuhesabiwa haki. Ngoja nikuonyeshe kitu rafiki. Kwa mfano, chukulia wewe unapenda kusengenya, ni mbea, ama chukulia ni mlevi, ama chukulia ni mzinzi, chukulia ni mwasherati, chukulia ni mgomvi, chukulia ni mtu wa kutamani tamani. Zote hizo zimesema kwenye amri 10. Una vurugu, labda uheshimu wazazi, una vurugu, yani una matatizo kwa ujumla. Anasema ukija kwenye torati ya Musa, kwa kuwa hizo tabia unazo zimekushikilia, zimekufanya kuwa mateka. Anasema kwamba kwa kuwa kwenye torati ya Musa huwezi kupata haki, basi muamini Yesu Kristo, na ukimwamini Yesu Kristo utapewa haki. Hiyo ni namna ya kwanza kutafsiri mstari, kwamba kwa kuwa juhudi zako binafsi zimekushinda, kila unapojaribu unajikwaa, kila unapojaribu unajikwaa. Anasema geuka basi, muamini Yesu Kristo. Lakini sio hivyo tu, anasema maana nyingine ni hii. Anasema na kwa yeye kila amwaminie, yani amwaminie Yesu, huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Torati ya Musa rafiki haiwezi ikakufanya wewe ukawa mwana wa Mungu. Torati ya Musa haiwezi kukupa uzima. Si tumuona inaua, haitoi uzima. Torati ya Musa haiwezi kukupa immortality. Si torati ya Musa haiwezi kukupa wokovu. Torati ya Musa haiwezi kukupa mbingu. Si kama marafiki unayaona hayo. Torati ya Musa haiwezi kukusababisha ukajazwa Roho Mtakatifu. Haiwezi kukupatia hivyo vitu vyote. Kwa hiyo unapong'ang'ana kwenye torati ya Musa kuna vitu huwezi kuvipata. Ndio maana kama umezaliwa mara ya pili, unajua ulizaliwa mara ya pili kwa nini? Kwa mchanganyiko wa neema na imani, kwa sababu ya kumkiri Yesu Kristo. Haukuzaliwa mara ya pili ama hukupata wokovu kwa kushika amri. Ulishika amri ya ngapi ili kuokoka ndugu? Hakuna, ni kwa sababu ulimwamini Yesu Kristo. Okay, ulishika amri ya ngapi ili ujazwe Roho Mtakatifu? Hakuna. Hao huyo mchungaji wenu ama hao watumishi wanaofanya ishara, maajabu na miujiza, wanaoponya watu na kufungua watu, wanawafungua watu kwa kushika amri ya ngapi? Hakuna. Kila kitu ni kwa imani, kwa imani, kwa imani. Ni kwa haki inayopatikana kwa imani, sio kwa matendo yanayotokana yanayotegemea sheria. Sio. Kazi ya sheria nini? Kazi ya sheria inakusaidia moja, kutambua dhambi; mbili, inasababisha makosa; tatu, inaamsha hasira ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nne, inasababisha dhambi ihesabiwe dhidi yako. Hiyo ni Warumi 3:20 inasema kwamba dhambi nini torati inasaidia kutambua dhambi. Warumi 4:15 anasema torati inaamsha hasira ya Mungu, na kwa maana hiyo inasababisha makosa na inaamsha hasira ya Mungu. Warumi 5:13 anasema torati inasababisha dhambi ihesabiwe dhidi yako. Kwa hiyo torati, sheria haiwezi kukupa uhusiano na Mungu. Mtavurugana tu kwa sababu ziko sheria 613. Ukishika 612 ukavunja ya 613 umevunja zote. Nenda kasome Yakobo 2 mstari wa 10 hadi wa 11. Yakobo 2 mstari wa 10 hadi wa 11. Anasema ukishika sheria zote alafu ukajikwaa katika moja umevunja zote. Kwa maana chukulia unashika amri ya 10. Zile amri 10 ndo zinazokuongoza katika maisha yako. Alafu katika amri 10 zile labda umevunja amri ya ngapi? Nichukulie amri ya 3, ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa. Na wewe kuikumbuka wala kuitakasa, kwa maana nyingine ukupumzika, kuifanya special. Biblia inasema kwa sababu kuifanya special ile, maana yake umevunja amri nyingine zote 9. Hasa japokuwa ukuvunja amri ya 6 usizini, lakini umevunja amri ya 3 kwamba ukumbuke siku ya Bwana kuitakasa, basi wewe umekuwa ni mzinzi pia, wewe umekuwa ni muuaji pia, wewe umekuwa ni mtu wa kutamani pia, wewe umekuwa ni hauheshimu wazazi wako, wewe umekuwa ni mtu unahitaji bure jina la Bwana Mungu wako, wewe umekuwa na miungu mingine. Si unaona shida ni, yani ukivunja moja umevunja zote.
Hiyo ndio kazi ya Torati. Kwa anasema haiwezi kukupa nini? Uzima. Haiwezi kufanya kuwa mwana wa Mungu. Haiwezi kukupa Roho Mtakatifu. Haiwezi kukupa wokovu. Kwa anasema basi kwa nini? Kama ingekuwa mimi ni wewe, ningeachana na Torati ya Musa, nikageukia nini? Nikageukia haki inayopatikana kwa imani, ambayo ni haki ya nani? Haki ya Mungu. Tuko sawa sawa? Sasa naona mambo yanakwenda vizuri. Sasa tupige hatua kidogo. Nikuonyeshe kitu kimoja. Unajua kabla sijaleta, okay, tena nikuonyeshe, tupite ruti hii. Tena nikuonyeshe haki ambazo zinapatikana. Tofautishe. Ndio tukaangalia tofauti kati ya haki ya sheria na haki ya nini, ya imani. Twende kwenye Warumi mlango wa 3. Tutaanza mstari wa 21. Warumi mlango wa 3 mstari wa 21. Anasema hivi: lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Kwa anasema hata Torati na manabii yenyewe ambayo Yesu alikuja kuitimiza inashuhudia kwamba kuna haki inayopatikana kwa imani. Kwa hiyo huwezi kung'ang'ania tu nani haki ya Torati wakati kuna haki inapatikana na imani. Kwa hiyo anasema hivi, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Anasema kwa wote waamini. Anasema maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha tena hapa kwamba kuna haki aina mbili. Kuna haki inayopatikana kwa sheria, Torati na manabii, na kuna haki inayopatikana kwa imani. Na haki inayopatikana kwa imani ni haki ya Mungu, na haki inayopatikana kwa sheria ni haki ya matendo. 27 anasema hivi, kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo, yani kutegemea amri 10, Torati ama sheria? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Kwa hiyo anasema mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani pasipo kutegemea matendo yake. Okay. Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Siye Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, nao wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Mlango wa 4. Mlango wa 4 anasema, mstari wa kwanza. Anasema basi tusemeje juu ya Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa anasema Abrahamu alipata haki sio kwa matendo ya sheria, alipata haki kwa imani. Kumbuka Abrahamu wakati anaitwa na Mungu kwenye Mwanzo 12, sio tu kwamba ametokea kwenye Uru ya Wakaldayo. Wakaldayo walikuwa ni wachawi. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli ndio walikuwa washauri wa Nebukadneza. Lakini sio hivyo tu, pia Wakaldayo walikuwa wanaabudu mwezi. Lakini kana kwamba haitoshi, Abrahamu alikuwa ameoa dada yake, na Biblia inasema dada yako awe nusu, awe ni wakufikia ni dada yako. Anasema hiyo ni chukizo la uharibifu mbele za Mungu. Kwa hiyo kufuatana na vigezo vya Mungu, Abrahamu alikuwa hafai. Lakini kitendo cha yeye kumwamini Mungu, alivyomwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ndio hicho anachosema. Sasa sikia mstari wa 4. Anasema lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. 5. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtaua, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kwa anasema kama sikufanyia kazi na kwa maana hiyo nikalipwa, basi nikiweza kupokea, manake namhesabu huyu aliyenilipa kwamba yeye ni muungwana, ni mwenye haki. Sasa sikia mstari wa 5 anasema hivi, lakini kwa mtu anasema, mstari wa 4 anasema nikifanya kazi haiwi neema tena, inakuwa ni ujira wangu. Neema ni nini? Kibali cha upendeleo sio stahili. Ndio maana neema. Kwanza kama nimefanya kazi nastahili kulipwa. Lakini kama sijafanya kazi alafu nikalipwa, Ndicho alisema mstari wa 5. Anasema lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye umhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Ngoja tusome mstari wa 5 kwenye tafsiri ya neno. Tusikie anasemaje. Anasema hivi: lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na anamtumaini Mungu, yeye ambaye huwahesabia waovu haki, imani yake imehesabiwa kuwa haki. Kwa maana nyingine, nitakapopata ujasiri wa kumwamini Mungu ambaye amesema kwamba, anasema anakuja anasema Huruma, wewe ni mwenye haki. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano Huruma, pamoja na kwamba labda wewe ni mbea, pamoja na kwamba labda wewe ni mlevi, mimi Mungu nimeamua nasema wewe ni mwenye haki. Nikaamini Mungu akasema, Mungu kwa kuwa umesema mimi ni mwenye haki, basi nakubaliana na wewe, hakika mimi ni mwenye haki. Naamini hicho unachosema. Sasa nikifanya hivyo basi napewa hiyo haki. Sio kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu Mungu ameamua. Sio kwa sababu ya utakatifu wangu, mimi ni muovu sifai, lakini Mungu ameamua. Sasa unajua nini? Wewe ni mwenye haki. Na mimi nasema poa. Mungu kwa kuwa umesema mimi ni mwenye haki, poa, mimi ni mwenye haki. Nikikubaliana na hicho alichosema Mungu, anasema napewa haki. Unaona hiyo kitu rafiki? Sasa anaendelea anasema hivi mstari wa 6. Kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Kumbuka kupitia hati ya mashtaka kuondolewa, makosa yetu yote yalifutwa. Na anasema wamesitiriwa dhambi zao. Kwa Mungu ni Mungu wa neema, anatusitiria. Ndio maana Petro anasema kwenye Petro wa kwanza mlango wa 4, upendo usitiri wingi wa dhambi. Ukiona kanisa na watu ambao wanapita pita wanafichua dhambi za wengine, madhaifu ya wengine, hawatembei katika upendo wa watu. Okay. 6 anasema, 8 anasema heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Mtu ambaye hahesabiwi dhambi na Bwana ni nani? Ni yule mtu ambaye imani yake iko kwa Yesu Kristo na haki yake anaipata kutoka kwa nini? Katika imani kwa Yesu Kristo, na sio juhudi zake, sio matendo yake. 9 anasema hivi, basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Anazungumzia wale watu kwenye agano. Anasema kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Abrahamu imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Alihesabiwaje basi? Alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa. Kwa hiyo anasema Abrahamu alipata haki kabla ya kutahiriwa, sio baada ya kutahiriwa. 11 anasema naye aliipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hakutahiriwa, ili na wao pia wahesabiwe haki. Tena awe baba ya kutahiriwa kwa wale ambao sio waliotahiriwa tu, bali pia wanaozifuata nyayo za imani yake baba yetu Abrahamu aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa. Sasa anasema hivi, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na mzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa hiyo anasema ikiwa wale wa sheria ndio wanaorithi ahadi za Mungu, anasema imani inakuwa bure, haina maana, na ahadi inakuwa imebatilika. Sasa kwenye tafsiri ya nini? Tafsiri ya neno tusikie. Tafsiri ya neno anasema hivi, kwa maana ikiwa wale waishio kwa sheria ndio warithi, imani haina thamani na ahadi haifai kitu. Tafsiri ya nini ya Makabana anasema vile Biblia Habari Njema. Maana kama watakaopewa hayo aliyoyaahidi Mungu ni wale tu wanaotii sheria, basi imani haina maana yoyote, nayo ahadi ya Mungu si kitu. Kwa anasema nitakapoingia kuaminia ahadi ya Mungu, nikarudi kwenye juhudi binafsi, nikategemea kufunga kwangu, nikategemea sijui sadaka yangu, nikategemea nini, badala ya kutumia imani kwa Yesu Kristo, anasema ile ahadi na icancel na imani yangu inakufa, inakuwa haifanyi kazi. Kama nategemea kupata uponyaji kwa kuwa nimefunga, nategemea kupata uponyaji kwa kuwa wiki nzima nimehudhuria kanisani, na sio imani kwa Yesu Kristo, anasema maana yake imani yangu na inullify, inakuwa zero, na kwa maana ahadi nayo inaota mbawa. Tuko sawa? Sasa nimeongea mengi sana, nikuonyeshe. Kumbuka kazi ya haki ni kuleta uzima. Sasa kwa sababu ya kuokoa muda, twende ule mlango wa 5 nikuonyeshe. Mlango wa 5 mstari wa 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. 13 Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Kwa hiyo anasema dhambi ya Adamu ilileta na mauti kwa watu wote. Adamu ndiye aliingiza dhambi ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo ikaleta mauti kwa watu wote.
Sasa mstari wa 15 na wa 16 na wa 17 naomba ni usome kwenye tafsiri ya neno. Utafuatilia tu kwenye Biblia yako ya kawaida kwa sababu inachanganya kidogo. Kwenye tafsiri ya neno wameweza kuitafsiri vizuri. Kwa hiyo utanisamee, itabidi niende kwenye hiyo mstari ule wa 15, 16 na 17. Nitasoma kwenye Biblia tafsiri ya neno. Anasema hivi, sikiliza anavyosema. Anasema, lakini ile karama iliyotolewa haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa watu wengi walikufa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, ambalo nani? Adamu. Zaidi sana neema ya Mungu na ile karama iliyokuja kwa neema ya mtu mmoja, yaani Yesu Kristo, imezidi kuwa nyingi kwa ajili ya wengi. Tena ile karama ya Mungu si kama matokeo ya ile dhambi. Hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ambaye ni Adamu, ikaleta adhabu ya nini? Adhabu ya kifo. Bali karama ya neema ya Mungu ilikuja kwa njia ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kutokana na kosa la mtu mmoja mauti ilitawala kupitia huyo mtu mmoja, zaidi sana wale wanaopokea wingi wa neema ya Mungu na karama yake ya kuhesabiwa haki, karama ya haki, watatawala katika uzima kwa njia ya huyu mtu mmoja, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo Biblia katika Warumi 5:17 inatuambia kwamba haki ni zawadi. Haki ni zawadi. Haki ni zawadi. Tumeipokea, hatuifanyii kazi, ni zawadi. Haki nini? Ni zawadi. Haki ni zawadi. Haki ni zawadi. Na ndio maana mstari wa 18 anasema hivi, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa anasema tendo la haki la Yesu Kristo limesababisha haki inayoleta uzima. Kumbuka tena, kazi ya haki ni kuleta uzima rafiki. Kazi yake ni kuleta uzima. 19 anasema hivi, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Tuko sawa rafiki? Anasema watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kimoja, nikurudishe nyuma kidogo, tutarudi hapa 18 na 19. Ama tuseme hivi. Angalia 18 anavyosema. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu ya kifo, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. 19 anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Sikiliza. Anasema uasi wa Adamu uliingiza watu wengi katika dhambi. Alafu anasema utii wa Kristo umeingiza watu wengi katika haki. Sasa kwenye somo nadhani nilikuwa nafundisha somo la unafikiri kama Adamu ama Kristo. Nikakwambia hivi, mtu ni mwenye dhambi kwa sababu amezaliwa na mwanamke, na mtu ni mwenye haki kwa sababu amezaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo dhambi tunaipata kwa kuzaliwa na haki tunaipata kwa kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo vyote vinakuja kwa kuzaliwa, sio kwa sababu ya matendo. Na ndio maana nikakushauri tafuta message inayosema unafikiri kama Adamu ama Kristo ili uweze kuelewa hichi kitu. Sasa tuendelee. Kwa hiyo sasa nataka niache kidogo hapa, tutarudi. Niende mahali afu tutarudi hapa Warumi 5. Si ukisoma Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 21 anasema hivi, yeye asiyejua dhambi, yani Yesu Kristo, alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Anasema Yesu hakujua dhambi, bali Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo tulibadilishana. Yesu akawa dhambi, sisi tukawa haki ya Mungu. Sasa swali linakuja hapa rafiki. Yesu aliwezaje kuwa dhambi pasipo kufanya dhambi? Aliwezaje kufa kama jambazi pasipo kufanya ujambazi? Aliwezaje kufa kama mchawi pasipo kufanya uchawi? Aliwezaje kufa kama msengenyaji pasipo kusengenya? Aliwezaje kufa kama muongo pasipo kufanya uongo? Inawezekanaje hicho kitu? Amewezaje kuwa dhambi pasipo kufanya matendo ya dhambi? Ukiweza kujua amewezaje, basi na wewe utajua unawezaje ukawa haki ya Mungu pasipo kufanya matendo ya haki. Na kwa sababu ya muda, sitaki kupoteza muda sana. Yesu aliweza kuwa dhambi kwa imani. Alitumia imani. Kwa hiyo na mimi na wewe tunakuwa haki ya Mungu kwa kutumia nini? Imani. Sio kama inakuja rafiki. Kwa hiyo tunapata haki ya Mungu kwa imani, na Yesu alikuwa dhambi kwa imani pasipo matendo. You see, mbali na matendo.
Mbali na juhudi binafsi. Yesu hakuhitaji kwenda kuwa mzinzi ili awe mzinzi. Hakuhitaji kwenda kuwa jambazi, kufanya ujambazi ili awe jambazi. Hakuhitaji kwenda kuua ili awe muuaji. Alitumia imani kwamba akaamini amechukua dhambi yako wewe. Kwa hiyo na wewe rafiki, amini kwamba umechukua haki ya Yesu Kristo. Sika tumebadilishana. Tuko sawa mpaka hapo? Okay. Baada ya kusema, ngoja nikupeleka tu taratibu taratibu. Tende sehemu nikuonyeshe, tende kwenye Warumi mlango wa 7. Sasa kumbuka kwenye mlango wa 6 tumeona kwamba tulikufa pamoja naye tukafufuka pamoja naye, mtoto wa kale alisulubiwa na sasa hivi tunahesabiwa haki mbali na dhambi. Sasa nataka tuingie kwenye Warumi mlango wa 7 nikuonyeshe kitu. Kwa sababu najua ni sehemu yenye utata sana hii. Kwa hiyo nataka tuifyagie hii hapa, tutasogea mbele afu tutahitimisha sasa hivi. Anasema hivi, ndugu zangu hamjui, alafu anasema maana anasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yuhai. Anasema kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuhai, bali akifa yule mume amefunguliwa kutoka katika ile sheria ya mume. 3. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Sasa sikia mstari wa 4. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati. Anasema sisi tumeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa anasema kupitia mauti ya Yesu Kristo, kupitia mwili wake kufa, sisi pia tumeifia torati. Na kupitia kufufuka kwake sisi tumekuwa mali ya mwingine. Ili nini? Ili tumzalie Mungu matunda. Kwa hiyo sisi hatujaolewa tena na torati, sasa tumeolewa na Kristo. Hatujaolewa tena na torati, tumeolewa na neema. Hatuko tena kwenye uhusiano na torati, kwenye uhusiano na neema. Ili tumzalie Mungu matunda. Mstari wa 5 anasema kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata tukaizalia mauti mazao. Tarudia mstari wa 5 tena usikie. Anasema hivi, kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata mkaizalia mauti mazao. Sikia, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati. Kwa hiyo torati inaamsha tamaa ya dhambi. Torati inaamsha tamaa ya dhambi. Anasema zilitenda kazi katika viungo vyetu hata tukamzalia mauti mazao. Kwa hiyo anasema torati inaamsha tamaa ya dhambi. Na anasema unapokuwa wapi? Unapokuwa mwilini. Ndio anawaambiaga watu, ukiona mambo ya mwilini yana tabia fulani fulani zinakusumbua, ni wakati wa kufunga, kuingia kwenye maombi umefika. Ili upate ujazo wa Roho Mtakatifu na neno lijae kwa wingi ndani yako. 6. Anasema bali sasa tumefunguliwa kutoka katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga. Kwa hiyo anasema torati inatupinga. Torati sio rafiki yako. Torati kazi yake ni kukupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Anasema tusemeje basi? Ngoja nirudie kwanza ile mstari wa nani wa 6 pale. Bali sasa tumefunguliwa kutoka katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga kupitia nini? Kupitia kufa kwa Yesu Kristo, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Kwa anasema kitendo cha Yesu kufa kupitia mwili wake na sisi tulikufa. Tulipofufuliwa kwenda katika upya wa uzima, si ni wa rohoni, sio wa mwilini tena. Tulipokuwa chini ya torati tulikuwa ni watu wa mwilini. Yesu alipokufa na sisi tukafa pamoja naye. Kwa hiyo tukaifia torati, tukafunguliwa kutoka katika torati. Yesu alipofufuka na sisi tulifufuka pamoja naye, tukaenda katika upya wa uzima, upya wa roho. Kwa hiyo sisi sio wa mwilini tena, sisi ni wa rohoni. Okay. Mstari wa 7. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Anasema hasha. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani. Anasema lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri. Kwa hiyo amri inaleta nafasi, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani.
Stop mpaka hapo kwanza. Sikia hii kitu. Anasema lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Umewahi kujiuliza rafiki, kwa nini kwenye bustani ya Eden wakati shetani anaenda kumjaribu Eva ama Hawa, akumjaribu kwenye kitu kingine chochote? Kwa nini akumwambia Hawa mpige Adamu? Akumwambia Hawa muue Adamu? Akumwambia Hawa mtukane Adamu? Hakumwambia Hawa mkimbie Adamu? Hakumwambia. Kwa nini? Kulikuwa hakuna sheria inayokataza hayo mambo. Sheria ilikuwa ni moja tu, usile matunda katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Basi. Sio naona kitu rafiki. Kwa jaribu linakuja kwenye nini? Mahali ambapo kuna amri. Kukiwa kuna amri, kuna sheria, ndio jaribu linanyenyuka. Okay. Kwa anasema hivi. Naanza 8 tena. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Anasema dhambi bila sheria imekufa. Ukitaka kuifufua dhambi, rudisha sheria. Anasema sheria ikiwa imeenda mwisho, kumbuka Kristo ni mwisho wa sheria. Kristo anapokuwa mwisho wa sheria, dhambi inakufa. Kumbuka Kristo alihukumu dhambi katika mwili wake, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tunaoenenda kwa kufuata roho, sio kufuata mwili. Kwa hiyo anasema dhambi ikiwa haipo, nani, sheria ikiwa haipo, dhambi inakufa. Ukirudisha sheria mezani, dhambi inafufuka. Wachungaji, natamani kama mngenisikia ninachokisema. Ninyi mnawahubiria watu sheria. Unavyorudisha sheria, dhambi inanyenyuka. Na ngoja nikwambie, wewe kuwa na kitu ambacho kinakusumbua na unajua kabisa hichi sio sahihi mbele za Mungu. Roho anakushuhudia kabisa acha hichi kitu. Alafu anza kutumia juhudi zako kukiacha, ndio unazidi. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema hivi, nitarudia tena mstari wa 8. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikafa. Kwa hiyo anasema sheria, amri ilivyorudi, anasema nilikuwa hai kabla sheria haijaja. Alafu sheria ilipoamshwa, ilipofufuliwa, ikarudishwa, ikaniua. Kwa hiyo naona kama una dhambi zinakusumbua katika maisha yako, sheria imenyenyuka kwenye hilo eneo. 10 anasema hivi, nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta nini? Mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Kwa hiyo anasema dhambi ilipata nafasi kupitia nini? Amri. Alafu nini? Ikaniua. Si. Kwa anasema dhambi kupitia sheria ilipata nafasi ikanidanganya, alafu ikaniua. Kumbuka uongo siku zote unasababisha nini? Mauti. Anasema 12, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. 13, basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha, bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi ilizidi kuwa mbaya mno. Sio unaona? Anasema dhambi ilizidi kuwa nini? Mbaya mno. Sasa usisahau rafiki, tulitokea kwenye mlango wa 5. Tokea kwenye mlango wa 5. Sasa ni pause hapa, nitarudi hapa. Twende kwenye mlango wa 5 pale mstari wa 18, alafu tutarudi hapa. Tutarudi hapa kwenye Rumi 7:14. Turudi Warumi 5:18, nikuonyeshe kitu. Warumi 5:18. Anasema hivi. Tutasoma mpaka ule mstari wa 20, 21. Anasema hivi, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Sasa sikia 20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, kama inavyosema kule Warumi 7:13. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Haleluya. Anasema dhambi inapozidi neema inakuwa nyingi zaidi. Come on. Yaani hapo ni sehemu ya kushout yani. Si, dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi. Neema nini? Neema ni kibali cha upendeleo usiostahili. Neema nini? Neema ni msamaha wa dhambi, ni msamaha wa dhambi. Kwa hiyo anasema dhambi ilipozidi, Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Ili nini? Anakupa sababu. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kumbuka dhambi imekuja kuua, lakini dhambi inapewa nguvu na sheria. Kwa hiyo sheria ndo inaipa nguvu dhambi, alafu dhambi inaua. Anasema dhambi inapozidi, kwanza anasema sheria inakuza lile kosa liwe baya mno, ile dhambi iwe kubwa mno, alafu hii dhambi inakuua. Lakini anasema ngoja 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 kidogo, dhambi inapozidi neema inakuwa nyingi zaidi. Kumbuka mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi inapozidi neema inakuwa nyingi zaidi. Dhambi inazidije? Kwa sababu sheria imekuza ile dhambi uliyoifanya. Kwa hiyo anasema dhambi inapozidi nini? Neema inakuwa nyingi zaidi. Ili nini? 21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyoutawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mlango wa 6, unajua umeshangaa, sema kwa hiyo tuendelee kufanya dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Sikia mstari wa kwanza, Warumi 6:1. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Come on. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika naye katika mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu. Come on. Lakini kwa kule kuishi kwake anaishi, amuishia Mungu. 11. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. 12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana 14, dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo anasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya nini? Chini ya neema. Sasa turuke turudi kule mlango wa 7. Nianze tena mstari wa 13 tuendelee. Haleluya. Kitu kinaenda vizuri kabisa. Mstari wa 13 alafu tuende wa 14. Anasema basi je, ile iliyo njema, yani sheria, ilikuwa mauti kwangu mimi? Ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha. Bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, yani sheria, kusudi kwa ile amri dhambi ilizidi kuwa mbaya zaidi. Na kuonyesha dhambi inapokuwa mbaya zaidi neema inakuwa nini? Nyingi mno. Ili nini? Ili tuishie kwenye uzima, sio kwenye mauti. Come on, kitu cha kushauti hicho. 14 anasema hivi, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini. Nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Anazungumzia mtu ambaye yuko mwilini, hayuko rohoni. Anazungumzia mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, ama anazungumzia mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ambaye anaenenda kwa kufuata torati, sheria, amri 10. Kwa hiyo anasema hivi 16, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. 17, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lilo jema sipati. Sasa wengi wakisema, wanasema unaona Paulo, unaona. Sikiliza rafiki, Biblia inasema hivi, na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yohana 3:5 anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Ama mtu asipozaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mstari wa Yohana 3:6 anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa hiyo wewe ulivyozaliwa mara ya pili, wewe ni mtu wa rohoni, sio wa mwilini. Kwa hiyo Paulo hapa anamzungumzia mtu wa mwilini, mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Ama mtu ambaye amezaliwa mara ya pili ameamua kwenda kama mtu wa mwilini, ndicho anachozungumzia hapa. Kwa hiyo sio struggle zake. Kwa hiyo anasema hivi 18. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. 20. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. 21. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Anauliza swali, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Sikia 25. Anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa atakayeniokoa nani? Yesu Kristo Bwana wetu ndiye atakayeniokoa kutoka katika mwili wa nini? Wa mauti. Kwa ameuliza swali akaleta jibu. Anasema basi kama ni hivyo, hivyo nini? Kwamba Yesu Kristo ndiye ananiokoa kutoka katika mwili wa mauti. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo mlango wa 8 anasema nini mstari wa kwanza? Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Kwa maana nyingine hakuna mauti juu ya wale walio ndani ya Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ameniokoa kutoka katika mwili wa nini? Wa mauti. Anakueleza mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Maana sheria ilikuja ikufanya uwe mtakatifu, uwe mwenye haki, lakini sheria ikawa haiwezi kufanya kazi kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Si mwili ukaikoroga sheria. Kwa hiyo anasema hivi, ule mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Ili nini? Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. 5. Hasa kwa maana sasa mambo ya Roho ni vipi? Yohana 6:63. Yohana 6:63 Bwana Yesu anasema hivi, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kuenenda katika roho ni kuenenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema, ni kusema sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Kama Mungu anasema ukimwamini Yesu Kristo unakuwa ni mwenye haki, amini hivyo. Sema hivyo kwamba mimi ni mwenye haki bila kujali matendo yako yakoje. Okay. Anasema hivi, kumbuka dhambi ni kwa kuzaliwa na haki ni kwa kuzaliwa. Matendo mema hayatupi uhusiano na Mungu, ila uhusiano wetu na Mungu ndio yanayotupatia matendo mema. Kwa hiyo matendo mema ni matunda ya uhusiano wetu na Mungu, sio yenyewe yanayotupa uhusiano. Uhusiano tunaopata kupitia Yesu Kristo. Tukishakuwa na uhusiano na Mungu, huo uhusiano na Mungu unasababisha matendo mema. Tunaendelea. Kwa hiyo 5 anasema hivi, kwa maana wale waufuatao mwili, yani Torati, sheria, amri 10, huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Ndio akisema Kristo mwisho wa sheria anasema kwa hiyo watu wakafanya dhambi, kwa hiyo watu wakaibe, kwa hiyo watu, kwa sababu hawa watu ni watu wa mwilini, sio watu wa rohoni. Kwa watu wa rohoni wangesema bless God. Kwa hiyo kumbe hakuna chochote kinachoweza kusimama katikati yangu mimi na Mungu. Kwa hiyo naweza kufanya ishara, maajabu na miujiza, nikafungua watu, nikaponya watu, na kwa hiyo Mungu akapata utukufu, Yesu akatukuzwa. Si mtu wa rohoni ndio anafikiria, lakini mtu wa mwilini anasema kwa hiyo mtumishi, nikaenda nikaiba gari la jirani na nikaiba ng'ombe wake, kwa hiyo nikafanya hivyo kwa sababu Kristo ni mwisho wa sheria. Sio ukishasema hivyo, moja kwanza hujaokoka, hata kama unaitwa mchungaji, hata kama umevaa na nini naelekea upande huu ama upande huu ama upande huu, it doesn't matter. Kwa sababu ungekuwa mtu wa rohoni ungeshangilia kwamba hakuna kikwazo cha kuzuia Roho wa Mungu kutenda kazi kupitia wewe. Tuyaache hayo. Kwa anasema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwilini. Watu gani hao? Walio kwenye Torati ya Musa. Bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya rohoni. Watu gani hao? Wanaofuata haki inayopatikana kwa imani. 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Hivyo umewahi kujiuliza kwa nini watu wanatetea sana amri 10 alafu wakati wao wenyewe wanazivunja? Amri 10 zinaamsha hasira ya Mungu, alafu wao wenyewe wanazing'ang'ania, alafu kutunza hawawezi. Biblia inaeleza wazi hapa. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa hiyo kama wewe unaenenda kwa kutegemea haki inayopatikana kwa amri 10, anasema wewe ni adui na Mungu. Lakini kama unaenenda kufuata haki inayopatikana kwa imani, wewe ni rafiki yake na Mungu. Si kama naenda sawa rafiki?
Anasema 8, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo anasema kama unaenenda katika mwili, kama unaenenda kufuata torati ya Musa, hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Warumi 3. Kwa nini hauwezi kumpendeza Mungu? Warumi 3 mstari wa 20. Anasema hivi, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake Mungu kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Anasema hakuna mwenye mwili anayeweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu, anayeweza kuwa na uhusiano usiokuwa na dosari yoyote mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, kwa kutegemea torati ya Musa. Hakuna. Akisema hakuna, hakuna, maana yake nini? Yoyote anategemea amri 10 sheria anaenda jehanamu ya moto. Sio mimi nimesema, neno linasema. Kwa sababu sheria ziko 613, unatakiwa uzitunze zote bila kuvunja hata moja. Okay, unadhani natania? Tena nikuonyeshe kitu. Twende Yakobo mlango wa 2 mstari wa 10 na wa 11. Yakobo 2:10 na 11. Anasema maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Anasema kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo anasema japokuwa hukuzini lakini umeua, basi umekuwa muuaji na mzinzi. Pamoja na kwamba kufanya kosa la uzinzi, kwa sababu unatakiwa utunze sheria yote, na ziko 613. Wewe unazijua ngapi rafiki unang'ang'ania? Unazijua ngapi? Na ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Maana yake wengine wanadhania si swala sio kujua tu, unatakiwa usitende. Sikia Warumi 2. Warumi 2:10 na ngapi? Tuanze 12. Warumi 2:12 anasema hivi, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa kwenye sheria watahukumiwa kwa sheria. 13, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa hiyo sio swala tu la kusikia, unatakiwa utende sheria zote 613. Sio swala la kusikia tu, unatakiwa usitende 1 2 3 4. Ukae na listi yako utiki, nimefanya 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 nimefanya. Unakumbuka kijana, story ile kijana tajiri ameenda kwa Yesu, sasa nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia wasijua amri. Akasema nazifahamu, nashika tangu utoto wangu. Yesu akampenda akasema umepungukiwa na neno moja. Alafu Bwana Yesu akamjaribu kwenye amri hiyo hiyo ya kwanza. Kauze mali, ugawe maskini, uje unifuate. Kumbuka Yesu asema uweze kumtumikia Mungu na mali. Dogo akajikwaa kwenye amri hiyo ya kwanza. Kwa hiyo my friend, be careful. Achana na torati. Anasema wenye mwili hakuna. Kwa nini? Ndio hii sababu ninayokupa hapa. Kwa sababu lazima utunze sheria zote 613. Ukivunja, ukishika 612, ukajikwaa kwenye ya 613, unahesabika umevunja zote. Twende Galatia 2:16. Galatia 2:16. Galatia 2:16 anasema hivi, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa matendo ya sheria, kwa matendo ya amri 10, kwa matendo ya Torati, kwa kutegemea agano la kale, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Na kama hauna haki mbele za Mungu, unaenda jehanamu ya moto. Neno limesema, sio mimi. Alafu sikia anavyokuambia mstari wa 17. Anasema lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha! Maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Anasema kama mimi nimezaliwa mara ya pili na niko ndani ya Kristo, alafu nikiwa ndani ya Kristo nikaanza kutafuta kuhesabiwa haki tena nikiwa ndani ya Kristo, badala ya kuenenda kwa imani, nikaanza kutumia sijui maombi ya rehema, maombi ya utakaso, nikategemea sijui kufanya nini kwangu, sijui juhudi zangu binafsi, anasema nakuwa mtenda dhambi. Enenda kwa imani ndugu, kama mlivyompokea Kristo Yesu, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na kujengwa katika yeye. Sikia mstari wa 19 anasema, maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimuishie Mungu. Alafu anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa ninao katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Anasema 21, siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Kwa hiyo naporudi kutegemea amri 10, sheria, torati, maana yake nasema kifo cha Kristo ni sifuri. Hakina matunda yoyote. Si msingi wa imani yangu kwa Mungu ni Yesu Kristo. Msingi wa uhusiano wangu na Mungu ni kile alichokifanya Yesu Kristo. Sasa tena nikusomee sehemu mbili hivi. Twende Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30. Anasema hivi: bali kwa yeye, yani Yesu Kristo, ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu Kristo, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Kwa anasema Yesu ni hekima yetu, ni haki yetu, ni ukombozi wetu, ni utakatifu wetu. Kwa hiyo utakatifu wako wewe nani? Yesu. Haki yako wewe nani? Yesu. Ukombozi wako wewe nani? Yesu. Hekima yako wewe nani? Yesu. Ili ni usijisifu na chochote. Sio ukajisifia kufunga kwako, kukesha kwako, kuomba kwako, kujitoa kwako. Haki yako ni nani? Yesu. Sasa kwa kusema hayo, twende kwenye Wafilipi 3. Wafilipi mlango wa 3. Naanza mstari wa kwanza. Paulo anasema hivi: hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuwaandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Mstari wa pili. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Kwa hiyo jihadharini na watu wasioamini, jihadharini na Wayahudi ambao wanategemea Torati, jihadharini na washika Torati. 3. Maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israel, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kushika torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Sikia CV ya Paulo. Anasema kwa habari ya kuishika nini? Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo, wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Paulo anasema matendo yangu yote, juhudi zangu zote za kupata haki nazihesabu kuwa nini? Ni mavi. Napenda kusema kimba la mavi. Ili nimpate Kristo. Anasema juhudi zote za kutumia amri 10, kutumia torati, maombi ya rehema, maombi ya utakaso, ili niweze kupata haki mbele zangu, badala ya kutegemea imani yangu kwa Yesu Kristo, imani yangu kwa damu ya Yesu Kristo, imani yangu kwa kile ambacho Yesu Kristo amefanya msalabani. Anasema haya yote ni mavi. Kimba la mavi anasema, sio mimi po. Usinitupie mawe po. 9 anasema tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Alafu anasema hivi, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Sasa kuna mambo mengi sana tungeweza kuzungumza hapa. Anasema ukiwa katika haki inayopatikana kwa imani, ni yenyewe tu ndio itakayokuwezesha kumjua Yesu na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, ili nini? Ili ufananishwe na kufa kwake, yani alivyokufa kama wewe halisi, ili nini? Ili upate kwa njia yote kufikia nini? Kiama ya wafu. Kama ona. Kwa hiyo rafiki, wewe ni habari nyingine kabisa. Wewe ni habari nyingine. Kwa hiyo haki ilikuja ili tuletee uzima. Haki ilikuja ili tuletee uzima. Sijui kama rafiki tunakwenda pamoja. Sijui kama tuko pamoja hapa. Maana tungekuwa pamoja hapa mambo yangekuwa yako safi kabisa. Sasa baada ya kufikia hapa nilikuahidi nikasema kwamba tutafanya nini? Tutafanya hii itakuwa ni sehemu yetu ya mwisho.
Lakini kwa kweli ninavyoona itabidi niongeze dozi nyingine kidogo. Itabidi niongeze dozi nyingine, maana naona muda umetuishia, lakini nina vitu bado vingi nataka kuvisema. Na vitu bado vingi nataka kuvisema. Sasa nataka tuishie hapa. Alafu nitaongeza somo lingine moja, maana kuna vitu ambavyo kadhaa sijavigusa. Na naona nisipovigusa katika hili somo nitakuwa sikutenda haki. Kwa hiyo haitakuwa tatu tena, tutakuwa tuna sehemu ya 4. Basi kama umesikia habari hiyo njema na wasema mimi nataka kumpokea Yesu, nataka kumgeukia Yesu. Basi Biblia inasema ukiamini kwa moyo wako kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, utapata kuwa mwana wa Mungu na utapata uzima wa milele. Ukiamini kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utapata haki. Na ukikiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana, utapata wokovu. Kwa hiyo sema yafuatayo: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema na naamini leo hii nataka kujiunga na hayo ambayo umeyafanya kupitia Yesu Kristo. Naamini kwa moyo wangu kuwa Yesu ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi yangu, akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Dhambi zangu zimeondolewa, ninayo haki yenye kuleta uzima, hivyo ninao uzima. Rafiki, au umeomba maombi, hongera kabisa. Tujulishe ulipo, tuandikie, usikae kimya. Hamna ushuhuda, hamna muujiza ulio mkubwa kama muujiza wa kuzaliwa mara ya pili. Shirikisha wengine, tushirikishe na sisi tufurahi pamoja na wewe, ili walau na sisi tuone kibarua chetu kama kimeleta matunda. Usitunyime hiyo furaha. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya ndugu. Asante kwa kuwa ametoa maisha yake. Natamka neema izidio juu yake. Uwezo wa Roho Mtakatifu mfunike. Roho amfundishe na kumkumbusha yote. Roho amuongoze kupitia neno la neema hata aweze kumiliki urithi wake. Baba, asante kwa kuwa wanisikia. Amen. Basi rafiki, nikukumbushe tu jina langu naitwa Huruma Gadi, na kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.